Na mtazamaji, mwanamume mmoja wa umri wa miaka 60 katika kijiji cha Kigoro katika eneo la Maragua Ridge, kaunti ya Murang'a ameuawa na mtu aliyejihami kwa shoka kwenye njama ya kuiba shilingi 12,000.
Jane Waruguru ambaye ni mkewe marehemu Peter Kamau pia anauguza majeraha ya kichwa pamoja na watu wengine wawili wa familia hiyo walioshambuliwa na mvamizi huyo.
Kwingineko, mama mwenye umri wa miaka 67 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo baada ya mwanawe wa kiume kumwagia maji moto kufuatia tofauti kati yao kuhusu tohara ya mjukuu wake.
Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Kigoro, eneo la Maragua Ridge, kaunti ya Murang'a, kufuatia kifo cha Peter Kamau ambaye aliuawa na mtu aliyejihami kwa shoka ambaye alivunja nyumba yake kabla ya kutoroka na shilingi 12,000. Marehemu mwenye umri wa miaka 60 anasemekana alikuwa ameuza mbuzi ili kukidhi mahitaji ya familia yake.
Kupiga duru tukiita watu, na tulipigia brother in law mwingine ako pale juu. Ndio sasa akatafuta gari akakuja, tukachukua huyu mzee tukampeleka Murang'a na bibi yake, zote tukaenda pamoja. Tukaenda kwenda, bwana hakukaa sana, akaingizwa kwa ambulance. Kuingizwa kwa ambulance ndani kama anataka kupelekwa huko Kenyatta kupigwa picha. Dakika kidogo tu tukaambiwa ameaga.
Wakati walikuwa hapa usalama ulikuwa juu kidogo, na hilo ndilo ombi la wakaaji wa Kigoro. Kwa hivyo tungeomba wale ambao wanashughulika na hayo mambo watupe hao askari ili walinde wananchi.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, Kaingi Maithu, alisema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho. Kwingineko, mama mwenye umri wa miaka 67 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo baada ya mwanawe wa kiume kumwagia maji moto katika kile kilichosemekana kuwa mzozo kuhusu tohara ya mjukuu wake.
Mama akamwambia siuweke unga moto, akasema hapana, maji mpaka ichemuke mzuri. Sikukuwa kaka hiyo maji kichemuka mara tatu ile kama anaseka hata kuku ingue haraka haraka. Kuku akakaa chini, kuku akamwaga kuku direct kwa kichwa.
Nasimama ndio nenda nenda. Na mwaka mimi. Hakuna kitu ndamwambia yeye. Hiyo ni saa 5 ya usiku.
Kilio yangu ya kwamba brother yangu mwenye alilelea mpaka anasomesha mpaka ameoa mpaka mama anakuja choma mama yangu kweli. Si ni uchungu. Serikali mko wapi kweli mniokolee mama yangu?
Ajuza huyo ambaye nusura apoteze uwezo wake wa kuona, ana uwezo wa kulipa gharama ya matibabu na anatoa wito kwa asasi husika kuingilia kati.